Kwa nafasi ambayo umenipatia mchana huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema kwetu, na kila itwapo leo Mungu lipo neno ambalo Bwana unalo kwa ajili ya kila mmoja wetu ili kutuponya na kututoa kwenye maangamizo yetu. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, sema nasi wakati huu, tufundishe, tuelekeze, tuonye, tufundishe mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni, tuweze kuyajua hayo na kuyafanya ili ikawe faida kwetu. Roho wa ufunuo awe juu ya kila moja mahali hapa, tufunulie mapenzi yako. Akili zetu Bwana zipate kufahamu maneno yako Bwana Yesu. Asante kwa kuwa tumeomba na imekuwa hivyo juu ya kila moja katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mchana huu wa leo nataka tuangalie neno linalosema kudharau unabii. Kudharau unabii. Kudharau unabii. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 20. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 20. Biblia hapo inasema msitweze unabii. Msitweze unabii. Neno kutweza ambalo limetamkwa hapo ni Kiswahili cha zamani, manake kwa leo tungesema kwamba ni kudharau. Ndio maana somo letu linasema kudharau unabii. Kwa hiyo neno tweza linalosemwa hapo, msitweze unabii, manake ni kudharau au ni kutokuzingatia, kutokuchukulia uzito unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema msitweze unabii au msidharau unabii. Unabii ni nini? Unabii ni maneno ambayo yanatamkwa na mtu chini ya uvuvio wa nguvu fulani ya kiroho. Kwa unabii ni maneno ambayo yanatamkwa na mtu, lakini ni mtu ambaye anazungumza akiwa katika ofisi fulani au katika uvuvio fulani wa nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naposema uvuvio ni kama charge, ana nguvu fulani ambayo iko nyuma yake imemfanya atamke maneno fulani, na kwa sababu anatamka katika hali ambayo anasimamia ofisi yake aliyonayo, basi hayo maneno hatupaswi kuyapuuzia au kuyadharau. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 10. Ninasoma. Anasema, basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Anayesema hapa ni Sauli mara baada ya kupakwa mafuta na Samueli nabii. Biblia inasema kwamba walipofika Gibea, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabii ni maneno ambayo yanazungumzwa, yanatamkwa na mtu, lakini mara baada ya kujiwa na nguvu fulani au na uvuvio fulani wa nguvu za kiroho. Inawezekana ikawa ni roho nzuri toka kwa Mungu aliye mbinguni au ikawa ni roho chafu, lakini akizungumza katika uvuvio huo, hayo maneno si ya kupuuzia wala ya kuyadharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ambayo yametamkwa katika hali hiyo huwa yanatimizwa, lazima yatakuja kutimia tu. Yanaweza yakachelewa muda, lakini lazima yatatekelezwa na zile nguvu za kiroho ambazo zilimfanya mtu aweze kutamka maneno hayo. Kama ni Mungu, Mungu lazima atatimiza hayo maneno ambayo amemfanya mtu aweze kutamka. Na kama ni shetani, Ametumia mawakala wake wakatamka maneno hayo, vile vile hayo maneno lazima yatimie, lazima yapitishwe, kwa sababu yana charge au yana nguvu, yana uvuvio wa kiroho nyuma yake, na lazima tu yatakuwako kama ambavyo yametamkwa na yule mhusika ambaye ametamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba katika Tesalonike kwamba tusipuuzie au tusidharau hayo maneno ambayo yanatamkwa kwa sura ya kinabii. Na kudharau maana yake ni kwamba huchukulii uzito. Ni rahisi kupuuzia, ni rahisi kudharau, huchukulii uzito unaotakiwa. Unasema kwamba si fulani bwana, yeye si fulani tu, huyu si fulani tu. Kumbe ameongea katika namna ya ofisi aliyonayo, ya mahali alipo, na kuna nguvu ambayo imemsukuma kuzungumza hivyo. Kwa hiyo ni rahisi kupuuza. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tusipuuze hayo maneno ambayo yanatamkwa kwetu na ni maneno ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mtu anapohutubu au anapotabiri, anapohutubu, anahutubu ili aweze kujenga au aweze kufariji au aweze kutia moyo. Kwa hiyo maneno ya unabii yanakuja kwa sura hiyo, kwa sura ya kujenga, kwa sura ya kufariji au kwa sura ya kutia moyo. Huo ni upande wa kimungu. Lakini upande wa shetani inakuwa ni kinyume na hivyo. Hayo maneno yanakuja kwa nia ya kubomoa, maana kinyume cha kujenga ni kubomoa. Yanakuja kwa sura ya kubomoa au yanakuja kwa sura ya kuhuzunisha. Maana kama Mungu anafariji, basi upande wa pili yanakuja kwa sura ya kuhuzunisha. Na vile vile kama kwa Mungu yanakuja kwa nia ya kututia moyo, ya shetani yanakuja kwa nia ya kutuvunja moyo. Na maneno hayo ya jinsi hiyo hauna budi kuto kuyapuuzia, bali uyazingatie na uchukue hatua stahiki ili uwe salama katika jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 3. Maandiko hapo yanasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga. Kuhutubu ndio kutabiri kwa Kiingereza hapo. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno, maneno gani? Ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Kwa hiyo kumbe unabii unakuja kwa sura hiyo kwamba aidha ni maneno ya kujenga au maneno ya kufariji au maneno ya kutia moyo. Na upande wa pili yanakuja kwa sura ya kubomoa au ya kuhuzunisha au ya kuvunja moyo. Na maneno hayo hauna budi kuyazingatia kwa sababu yatakuja tu kutimizwa kama ambavyo yametamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yana nguvu na wengi wetu tunapuuzia maneno, lakini maneno yana nguvu. Katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo kuna silaha mbili hapo ambazo zilitumika kuweza kumshinda shetani. Silaha ya kwanza ni damu ya mwana kondoo na silaha ya pili ni neno. Maneno ni silaha, na maneno yanaweza kuhuisha, yanaweza kujenga, yanaweza kufariji, na maneno vile vile yanaweza kuhuzunisha, yanaweza kubomoa. Maneno ni silaha mojawapo ambayo kama usipokuwa makini kujua kwamba hili neno ni jema nilipokee na hili neno ni baya, maneno ni silaha ambayo yanaweza kuleta madhara makubwa sana ambayo ukasema ni neno lile ambalo lilitamkwa na mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira ya kawaida tu, katika mazingira ya kawaida unaweza ukawa uko mahali ukasikiliza watu wanazungumza habari ambazo zinakuhusu wewe. Wanazungumza habari zinazokuhusu wewe. Yaweza kuwa za kweli au za uongo. Na yale maneno tu, kule kusikia tu yale maneno yanazungumzwa ambayo yanakuhusu wewe, unashangaa ukitoka pale hadi nguvu umeishiwa. Sema, sikutegemea kwamba huyu mtu angezungumza maneno kama haya. Yaani sikudhani huyu mtu angeongea hivi juu yangu mimi. Mimi ambaye nimekuwa hivi, nimekuwa vile, lakini nimesikia maneno, yani kwa kweli nimefadhaika sana. Unaweza ukarudi nyumbani ukakuta labda mtu aidha akawa ni mke au mume, Hana amani, hayuko vizuri. Unamuuliza, "We, leo kuna shida gani? Mbona sioni changamko, kuna kitu gani?" Yaani kuna maneno nimeyasikia, labda nimepigiwa simu au nilipita, watu wanaongea, wanasema fulani kasema hivi na hivi na hivi. Maneno yana uwezo wa kukuvunja moyo, wa kukuharibu kabisa, na ukavuruga, ukajikuta kwamba hauko sawa na ambavyo ulikuwa hapo awali. Maneno. Kwa hiyo katika maneno kuna nguvu isiyoonekana, lakini ipo na ina madhara, yawe madhara chanya au madhara ambayo ni hasi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno. Na neno. Anayezungumza hapo ni shetani. Na ndio maana ni muhimu watu wa Mungu kujawa na maneno ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa sababu ukijaa maneno, kule tu kuzungumza hayo maneno, hiyo ni silaha tosha kwa adui shetani. Ni silaha ambayo akisikiliza anasema, yani hili neno ni silaha, limeniumiza. Hili neno limeugawanya moyo wangu, limeupasua moyo wangu. Maneno ni silaha. Ndio maana kwenye Galatia Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Likae kwa wingi kwa maana ya kwamba hilo neno lina nguvu, lina chaji ndani mwake, na ukilitumia ipasavyo ni silaha moja ambayo shetani na malaika zake na mawakala wake, silaha hiyo wanaiogopa kupita kawaida katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yana nguvu. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba maneno ni roho. Yesu akasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ni roho. Na katika Yohana 6 anasema roho ndiyo itiayo uzima. Ni roho ambayo inatia uzima. Kwa lugha nyingine, maneno ambayo ni uzima, maneno ambayo ni roho, maneno hayo ambayo ni roho, lakini roho yenye uzima yanatia uzima kwa mtu ambaye anasikia maneno hayo katika jina la Yesu. Na maneno ambayo ni mauti, kwa maana shetani yeye amejawa na mauti, na maneno yake ambayo ni mauti, kadiri ambavyo tunasikiliza hayo maneno yana uwezo vile vile wa kujenga au kufanya mauti ndani ya mtu yule ambaye anayasikia mara kwa mara, kwa sababu maneno ni roho. Roho gani? Kristo Yesu alikuwa na roho ya uzima, lakini shetani ndani mwake hakuna roho ya uzima, kuna roho ya mauti. Na roho hiyo ya mauti itapelekea mtu yule ambaye anasikiliza zaidi maneno ya adui shetani, yeye atakuwa amezingirwa na mauti pande zote, kwa sababu ya maneno yale ambayo amekuwa akiyasikiliza mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatupaswi kupuuzia maneno ambayo yanazungumzwa na watu tena katika namna ya unabii. Kwa mfano, anaweza kaongea baba. Baba kama baba. Baba ni ofisi. Baba ni ofisi, ni nafasi. Ni nafasi ambayo watu wengine hawana. Unaweza ukawa umri umeenda lakini huitwi baba. Kwa hiyo baba ni ofisi. Baba ni nafasi ambayo ukiwa nayo hiyo ni nafasi. Na anapozungumza baba katika nafasi yake yeye kama baba, angalia sana maneno hayo anayozungumza, kwa sababu anaongea kama baba na nafasi yake, hayo maneno yake si tu ya mzee mwingine wa kawaida, si tu maneno ya mpita njia mwingine, sio maneno ya mtu ambaye huna uhusiano naye. Anapozungumza baba, anaongea kama ofisi yake ya baba. Lazima maneno yake uwe makini. Kama ni mema uyapokee kwa moyo na uyafurahie. Kama ni mabaya, kama ni mahali ambapo umekosa, basi omba msamaha, omba rehema, omba toba, ili maneno anayozungumza kwako yawe mema wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotezea, tunadharau, lakini kwa maneno hayo yana madhara makubwa sana katika maisha yetu. Anapokuwa ni mama, mama kama mama, mama ni nafasi, mama ni ofisi. Anapozungumza mama, maneno ya mama si sawa na maneno ya mwanamke mwingine yeyote yule. Lazima utulie kwamba huyu anayeongea ni mama, ni mama kwangu. Kwa hiyo maneno yake nisiyapuuzie wala nisiyadharau. Labda tu ikiwa ni maneno ambayo yanakutenganisha na upendo wa Kristo Yesu, hapo sawa. Lakini kama ni maneno mengine ambayo hayahusiani na huko, lazima ukae na utulie kwamba hiki ambacho naambiwa na mama hiki nikisikilize na nikifanyie kazi na nikizingatie, nisikipuuzie. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo anaongea mchungaji wako au askofu wako, Hayo si maneno ya kuyapuuzia, ni maneno ya kuyazingatia sana. Watu wengi tunapuuzia wachungaji, tunapuuzia watumishi wa Mungu. Sema kwani nini bwana, huyu si mchungaji tu, wachungaji si wako wengi. Lakini sikiliza, Mungu anatupa kila mtu aina yake ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Anatupa kila mtu aina ya mchungaji. Mchungaji ambaye umekuwa kila madhabahuni pake, katika alipo yeye, unakula, unashiba, anakuombea, anakutia moyo, anafanya hivi na hivi. Huyo ni baba kwako wa kiroho, na unapaswa kumsikiliza sana. Maneno ambayo anaongea, akikwambia usifanye, akikwambia fanya, yasikilize, yatilie maanani, usiyadharau katika jina la Yesu. Kwa sababu anaongea katika ofisi ya kichungaji. Haongei tu kama maneno ya kawaida, haongei tu kama mzee wa kawaida. Na kuna tofauti kati ya mchungaji na baba yako wa mwilini, kuna tofauti. Kwa hiyo lazima ujue kutofauti kwamba hili amesema mchungaji ambaye anachunga roho yangu kwa muda mwingi nipo kwake. Maneno anayoongea usiyachukulie kawaida, usiyadharau, usiyabeze, yashikilie, yazingatie na uyape uzito unaotakiwa, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba tusitweze unabii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya yamepelekea watu wanaishia kuwa katika mazingira ya laana kwa sababu tu wamepuuzia, wamedharau maneno ambayo wameambiwa na watu ambao wapo katika ofisi zao fulani fulani, na unakuwa hujui. Unakuwa hujui. Biblia inasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuwa heri, na vile vile ili uweze kuishi maisha mengi. Uweze kuishi maisha mengi katika dunia hii ya sasa. Kwa lugha nyingine, kama uweze kuwaheshimu hao wazazi, baba na mama. Hebu tusome hilo andiko. Tusome andiko hilo, waheshimu baba yako na mama yako, kitabu Efeso 6 mstari ule wa pili. Efeso 6 mstari wa pili. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watoto watiini wazazi, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi gani? Ziko ahadi mbili hapo. Upate kuwa heri. Kwa lugha nyingine, ubarikiwe. Upate kuwa heri. Na vile vile ukae siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo kukaa siku nyingi, miaka mingi duniani hapa, kumbe inategemea vile vile na jinsi ambavyo tunaheshimu wazazi wetu, baba na mama. Tunawaheshimu, tunawasikiliza, na maneno yao, maagizo yao mbalimbali hatuyapuuzii, tunawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kutambua ofisi ya mtu kwamba huyu anayezungumza ni nani, na maneno yake nisiyapuuzie kabisa katika jina la Yesu. Akizungumza mchawi na unafahamu kabisa huyu ni mchawi, akasema hutafika kesho, halafu wewe umeokoka, umeamini, lakini ukapuuzia kwamba usinitishe bwana, usinitishe bwana, huna lolote. Hana lolote. Utakuja kutambua hiyo kesho kwamba kweli hana lolote au ana lolote. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapuuzia tu, hatujui kwamba huyo ameongea katika ofisi yake na kuna nguvu ambayo imemsukuma kuongea maneno hayo. Na unashukulia tu kirahisi kwamba kaongea bibi fulani, kaongea mzee fulani, kaongea fulani, kasema hivi. Kumbe madhara mengi yanatokea kwa kudharau, kwa kupuuza. Hauchukulii maanani, huchukulii uzito unaotakiwa, na mwisho wa siku unakuta upo katika tabu ambayo pengine ungeweza kuepuka kama ungechukua hatua pale pale wakati ambako ile maneno yametamkwa, ukatangua ama ukabatilisha ama ukakataa ukapinga, na mwisho wa siku unabaki kuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyumbani nakumbuka kuna daraja mahali.
Hilo daraja maji yanatoka mwaka mzima. Hakuna kipindi ambacho maji hayatoki. Mwaka mzima, kuwe na kiangazi kuweje, vijiji vyote vitakuja kuchota mahali hapo, kwa sababu kuna chemichemi katika hilo daraja. Siku moja nakumbuka vizuri, nilikuwa niko mdogo shule ya msingi, mzee mmoja akapita. Huyo mzee ni mganga wa kienyeji. Mzee alipopita pale akakuta sisi tunachota maji pale, watu wengi tunachota maji pale kipindi cha kiangazi. Akasimama ule mzee, halafu akasema hamjambo, salimia kilugha, hamjambo. Tukasema hatujambo, shikamoo. Mnafanya nini hapa? Kuna nini humo? Maana liko daraja ni chini, tunachota maji. Maji yanatoka wapi? Ni kipindi cha kiangazi, maji ni shida, maji ni adimu. Tunachota maji huku, kuna maji huko? Ndio. Akachungulia mwenyewe akaona kweli kuna maji. Alivyoona vile, yule mzee akarudi nyuma, halafu akasimama kama akaangalia juu hivi, alafu akaongea. Kwa maneno aliongea, lakini hatukuyasikia, ila kuna maneno ambayo aliyaongea. Alivyoongea yale maneno akaondoka. Alivyoondoka, nakumbuka siku kama tatu mbele, haikufika wiki, siku kama tatu mbele, yale maji yalikauka. Yalikauka kabisa. Yalivyokauka, tunajiuliza kwamba kwani yamekauka? Labda kwa sababu ya kiangazi, mvua ikinyesha yataendelea tena kuwepo. Kipindi cha masika kikaja, mvua ikanyesha, tukajua kwamba mvua ikikatika ile sehemu chemichemi itaendelea kuwepo. Ile chemichemi haikuendelea kuwepo tena. Haikuendelea kuwepo tena. Na wakati ambako ninaandaa hili somo, nikakumbuka kwamba yule mzee, yule mganga mchawi yule, kuna maneno ambayo aliyatamka japo hatukuyasikia. Hatukusikia kwamba aliongea, lakini alituliza, halafu akanong'ona fulani hivi. Na kule kunong'ona kwake bila shaka kuna maneno ambayo aliyatamka, na aliyatamka katika nguvu zake alizokuwa nazo, katika uvuvio wa nguvu za kiroho za kishetani alizokuwa nazo. Na matokeo yake tukashangaa kwamba maji yamekauka, mpaka na kesho maji hayatoki tena pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hupaswi kupuuzia wala kudharau maneno ambayo yanazungumzwa na mtu katika ofisi yake, katika nafasi yake ambayo umepewa na mamlaka za rohoni, na mamlaka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mambo machache ambayo hatupaswi kuyapuuza. Jambo la kwanza ambalo hupaswi kupuuza ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu, kama tunavyosema neno la Mungu, maana yake ni neno la Mungu mwenyewe. Sio neno la Musa, sio neno la Yoshua, sio neno la Ayubu, wala la Zaburi, la Daudi, au la Esther, au la Nehemia, au la Ezra, au la Isaya, au la Yeremia, au la Amosi, la Mika, la Nahumu, sio la Mathayo, sio la Marko, sio la Luka, sio la Yohana. Neno la Mungu ni neno la Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu hilo hatutakiwi kulipuuza. Kama linavyosema, tunapaswa kulisikia na kulipokea vivyo hivyo. Tusiseme kwamba huyu ni Paulo, huyu ni Paulo tu, huyu hapa ni Petro tu kaandika hivi, huyu ni Yohana tu, sio alikuwaje kaandika hivi, huyu sio ni Yakobo alikuwaje, sio naye pia akaandika hivi. Hapana, neno la Mungu ni neno linabaki kwamba ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye ambaye amezungumza, yeye ndiye amesema, na kile ambacho kimeandikwa na wale waandishi, Biblia inasema kwamba hawakuandika kwa matakwa yao wenyewe, bali walivuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio wakachukua kalamu, wakachukua na makaratasi kama ilikuwa kwa nyakati hizo, wakaandika yaliyoandikwa, na hayo ambayo yapo mpaka leo katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu hatupaswi kulidharau wala kulipuuza, kwa sababu ni Mungu mwenyewe, na Biblia inasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho, na kila neno ambalo limeandikwa na Mungu, hilo neno halina budi kuchukuliwa kwa uzito wake sahihi. Na pale ambako watumishi wa Mungu wanahubiri ama wanafundisha na wakakafafanua na ukaelewa, Ukafafanuliwa na ukaelewa, lishike kama lilivyo, usipotezee, usilidharau, usilibeze. Hilo neno lina nguvu ya kiroho ambalo ibidi litamkwe na lina nguvu ndani mwake, aidha ya kujenga au ya kubomoa au ya kutupa uzima au ya kutupa mauti katika jina la Yesu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 19 alafu na mstari ule wa 21. Asema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, neno la unabii lililo imara zaidi. Mstari ule wa 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo yote iliyoandikwa sio mapenzi ya mwanadamu. Kila kilichoandikwa sio mapenzi ya mwanadamu. Hapa tunasoma Petro. Si mapenzi ya Petro kuandika haya aliyoyaandika. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Haleluya. Yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haikuwa mapenzi yao, haikuwa tu ufahamu wao unaongoza hivyo, haikuwa hisia zinazosukuma kuandika au kunena yaliyonenwa. Hapana. Biblia inasema kwamba walinena, wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatupaswi kupuuzia neno la Mungu lolote lile. Usiseme kwamba hili ilikuwa ni nyakati zile, hii sio sisi leo. Hapana. Kila neno la Mungu lazima ulipokee na ulizingatie, ulichukulia uzito wake unaostahili katika jina la Yesu. Na Mungu ameahidi baraka kwa wale ambao wanashika neno, maneno ya unabii, wanayasikia na wanayashika, wanayasoma, wanayasikia na wanayashika. Mungu ameahidi baraka kwa wote ambao wanafanya hayo. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 3. Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 3. Biblia hapo inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii, maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo. Haleluya. Asema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii na kuyashika. Kwa hiyo ziko baraka ambazo Mungu ameahidi kwa wale ambao hawapuuzii wala hawadharau maneno ya Mungu. Haleluya. Maana yake ni nini? Neno linaposema, kwa mfano, linaposema usizini, hilo neno usilipuuzie. Hilo neno lichukulie kama lilivyo, kwamba ni Mungu ambaye amesema usizini, wala sio Musa aliyeandika hayo maneno, au sio Musa aliyeamua tu kujiandikia. Hapana, ni Mungu ambaye amesema kwamba usizini. Kwa hilo neno lichukulie kama lilivyo, kwamba Mungu ana maana yake ambayo pengine haijafafanuliwa zaidi, lakini lichukulie kama lilivyo. Mungu amesema usizini, lichukulie kama lilivyo, lizingatie na ulishike kwamba sipaswi kufanya hivi kwa sababu Mungu amesema hivi. Na Mungu aliyesema hivi amesema tena kwamba tusidharau unabii ambao umetamkwa na watumishi wa Mungu katika maandiko matakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu vile vile anaposema neno linaposema kwamba usipende dunia. Mtumishi wa Mungu aliyetangulia amepita humo. Usipende dunia. Hilo neno lichukulie kwa uzito wake, usilidharau. Amesema usipende dunia, lipokee kwamba aliyesema haya sio Yohana tu. Maneno haya amezungumza Mungu mwenyewe, na amesema usipende dunia, na akatoa maelezo kwamba mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakupo ndani ya mtu huyo. Kwa hiyo neno hilo lichukulie kwa uzito huo huo, kwamba nimeambiwa nisipende dunia, na liishie hivyo hivyo. Usiendelee kuongeza ongeza kwamba waliandikiwa akina nani nyakati hizo, hapana. Neno hilo ni letu sote wanadamu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Wanawake, Biblia imesema kwamba watiini waume zenu. Hilo neno aliyesema hivyo sio tu Paulo mtumishi wa Mungu, hilo ni neno la Mungu. Wanawake watiini waume zenu. Ibaki hivyo. Sema namtii huyu mume si kwa sababu mimi ni mwanamke, si kwa sababu yani usiwe na sababu zingine. Sema ni kwa sababu Mungu amesema, enyi wanawake watiini waume zenu. Full stop. Nataka kusikia amina huko vipi? Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliyezungumza hivyo sio Paulo. Lichukulia kwamba huyu mume ninamheshimu kwa sababu na ninamtii kwa sababu Mungu amesema enyi wanawake watiini waume zenu. Mtumishi mmoja wa Mungu akasema hivi, akasema mambo ambayo tunaagizwa katika Biblia mengi ni mambo ambayo hatuwezi kuyafanya, na ndio maana ameagizwa. Mambo mengi ambayo yameagizwa katika Biblia ni jumla ya mambo ambayo Mungu alishaona kwamba mwanadamu hawezi kufanya hivi, lakini sasa ili afanye, acha nimwagize, acha afanye. Mambo mengi sana kama hilo la wanawake kutii waume, ni agizo hilo. Mungu alishaona kwamba kuna kitu pengine kwa wanawake ambalo litafanya wasimtii huyu, wasimtii. Kwa Mungu akatoa kwamba enyi wanawake watiini waume zenu. Hali kadhalika wa baba, maandiko yanasema kwamba enyi waume wapendeni wake zenu na sio maawara wengine. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hilo nalo ni agizo kwamba kuna uwezekano ukaacha kumpenda mke, na upendo ukahamia upande mwingine au kwa wanawake wengine ambao wako nje. Na Mungu kujua hivyo, Mungu akasema we mwanaume, we mume, ninakuagiza mpende mkeo. Kanisa, haleluya. Na tunapenda kwa sababu ni Bwana ameagiza hivyo, na ni neno hilo ambalo hatupaswi kulipuuza, hatupaswi kulitweza ama kulichukulia tu na hapana. Ni Mungu amesema hivyo, na kama amesema hivyo lazima tulifanye kama Mungu alivyosema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema kwa mfano, ndani yake chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Hilo neno lazima ulichukulie kwa uzito wake, kwamba kumbe ili niweze kuingia mbinguni, chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Kwa hiyo fanya bidii wakati wote, uwe hodari, uwe imara, usiwe mnyonge, ili uweze kuingia katika jina la Yesu. Maana amesema ndani yake chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Kwa hiyo neno lichukulie kwa uzito wake, usilibeze. Sema hata kama nikiwa hivi, hata nikiwa vile. Hapana. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Wanaingia wale ambao ni hodari, wale ambao wako imara na wamedumu kuwa imara wakati wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linaposema ya kwamba kesheni muombe, hilo ni neno la Mungu, sio maneno ya watu wengine. Tena kama kesheni muombe ni neno ambalo Yesu mwenyewe amezungumza. Hayo sio maandiko ya waandishi wengine, hapana. Hilo ni neno la Yesu mwenyewe. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Hayo maneno tunayapuuza mno, tunayabeza sana. Ndugu yangu, gharama ya kupuuza na kudharau hayo maneno ya unabii yaliyotamkwa ni kubwa mno. Leo makanisani mikesha haipo. Mikesha haipo. Ikiwepo mikesha watakuja kwamba watu wawili, watatu, mtu mmoja, pamoja na mbiu nyingi sana za habari za kukesha na kuomba. Watu hawaombi. Makanisa kibao siku hizi hakuna mikesha ya maombi. Unapita usikii kama wana mikesha. Kama ni mikesha itakuwepo ya kusifu na kuabudu, sawa, sio mbaya. Lakini Yesu hakusema kesheni mkisifu na kuimba. Hakuna andiko la hivyo. Amesema kesheni muombe. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa leo kuna mikesha ya kusifu, ni vyema, sio jambo baya. Mikesha ya kuimba na nini, it's good, hakuna tatizo. Lakini maandiko yanasema kesheni muombe. Maana Mungu alijua kwamba swala la kuomba katika kukesha sio swala jepesi, na kwa sababu sio jepesi, ametoa agizo kwamba enyi wanadamu, enyi watu wangu, kesheni muombe. Kusudi nini? Msiingie majaribuni.
Lakini watu tuombi, hatukeshi, tunapuuzia. Atakuwepo kiongozi ibada hapa, anatangaza ratiba, jamani, siku fulani maombi. Wakati mwingine mchungaji mwenyewe ama askofu anazungumza, siku fulani tukeshe, siku fulani tuombe, lakini huoni watu wakija katika mikesha hiyo. Ni kwa sababu gani? Tunapuuza, tunadharau maneno ya unabii. Lakini Mungu leo anasema ya kwamba tusitweze unabii katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kupuuza unabii ni makubwa sana, ni mengi na ni makubwa mno. Na si ajabu wengine tumeshaanza kuona madhara ya kupuuza hayo maneno ya Mungu. Hayo maneno ya Mungu sio maneno ya kupuuza, ni maneno ambayo unapaswa kuyachukulia kwa uzito unaotakiwa katika jina la Yesu. Kwa maneno yote ya Mungu usiyapuuzie. Soma, halafu usiseme hii ni fulani tu, hii ni fulani tu. Ukisikia hivyo, kemea hicho kitu ndani kule. Mwambie shetani, toka kwa jina la Yesu, niache. Aliyesema hapa sio fulani, aliyesema hapa ni Mungu ambaye ananiwazia mema katika jina la Yesu. Unajua kuna akili fulani za kishetani za kijinga ambazo mtu anakuwa nazo, kwamba Mungu akisema kitu fulani hivi, yanakuja mawazo kwamba Mungu kama anakubania vitu fulani hivi. Yaani kama Mungu anakunyima kitu fulani ambacho ni kizuri. Ha? Yaani kuna mawazo ambayo yanakuwa kwamba Mungu ananibania kitu fulani ambacho ni kizuri katika hiki. Hebu acha nifanye nione kitu gani ambacho Mungu ananibania katika hichi. Sikiliza, Mungu hatubanii. Mungu anatuwazia mema na anataka tupate mema wakati wote, na ndio maana kuna maagizo ametuambia tuyafanye na kuna maagizo ametuzuilia tusiyafanye. Ni ili kusudi kwamba mema yake yote ambayo anatuwazia yatufikie katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa pale Edeni. Shetani alivyoenda pale akasema eti Mungu amesemaje msile matunda? Amesema msile matunda. Hawa akasema ndio, amesema mnaweza mkala matunda yote ya bustani, lakini ule mti mmoja, ule mti Mungu amesema msiale wala msiguse, na amesema siku tukila hakika tutakufa. Kaambia hapana. Ile hapana maana yake yani kuna kitu Mungu anawabania, kuna kitu Mungu anawabania. Kwa hiyo hebu kuleni alafu muone. Na akawaeleza. Hebu tusome pale mahali, kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo pale. Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza kwa haraka haraka. Mwanzo 3 mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Unaona anavyokuja. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona huo uongo? Hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho. Hasa anawaeleza kitu ambacho ni cha uongo lakini kama kizuri hivyo. Ambie Mungu anajua siku mkiala matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hiyo hoja ikawa nzito kwa Hawa. Na ndivyo ambavyo wengi wetu sisi leo hoja inapoletwa na shetani kwenye fahamu zetu inakuwa nzito. Unaona hapa kuna kitu Mungu ananibania hapa. Hapa kuna kitu Mungu hataki kunipatia. Jamani, Mungu wetu hayuko hivyo katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Mungu wetu hayuko hivyo katika jina la Yesu. Kuna maana anasema kwamba hakuna kitu chema atakachowazuilia. Kwa hiyo Mungu ni mwema na hakuna kitu chema ambacho anaweza akatuzuilia katika jina la Yesu. Pale inapokuja maneno ambayo yanakuhubiri kinyume, kwamba ili neno lipuuzie, fanya kinyume, tambua kwamba huyo ni shetani. Kama alivyokuwa hapa anazungumza na Hawa, ndivyo ambavyo anaongea na mawazo yako wakati huo. Ndivyo anavyoongea. Anakuambia fanya hivi, fanya vile, na utafanya hivi utakuwa salama. Sikiliza, tambua maneno ya shetani na uyapinge katika jina la Yesu. Majuzi hapa nikawa nina Ninamwombea mtu pesa kwa ajili ya kazi. Wakati ninafanya hivyo, tunaongea na huyo mtu yuko kwenye simu na mimi yuko kwenye kompyuta nafanya hiyo kazi ya kumwombea hela ofisini. Sasa akawa kuna kitu hana. Halafu palikuwa na mazingira ya mimi kumwombea hela ya ziada, japo hicho kitu ambacho anatakiwa awe nacho hana. Sauti kaniambia, huyo mwombee na hiyo hela. Mwombee kwa sababu ofisi kule hawajui kwamba hicho kitu anacho ama hana, wewe omba tu. Halafu akipata kule utamwambia kwamba akurudishie ili mambo yawe vizuri. Mimi nimeshika kompyuta huko nafanya kazi, huko naongea na simu na mtu. Nikaanza kucheka mwenyewe. Nilianza kucheka mwenyewe. Huyu mtu kule akaniambia, mbona unacheka mkuu? Kuna shida gani? Nikamwambia, kuna jamaa hapa alikuwa ananisemesha. Anakusemesha nini? Nikamwambia ananisemesha kwamba nikuzidishie hela ambayo ninaiomba na nizidishe kwa namna hii na hii na hii na hii na hii na hii. Na jamaa kule akasema, huyo atakuwa malaika mwema, msikilize huyo. Huyo ni malaika mwema, msikilize huyo. Omba hiyo hela mkuu, omba hiyo hela. Nikacheka nikamwambia, hapana, huyu sio malaika mwema, huyu ni malaika mbaya sana huyu. Na nishamkemea, ameshaondoka, hata hivyo hayupo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba hichi ambacho kina, yani udanganyifu na hila za adui uweze kuzijua na zikemee wakati ule ule, usimpe nafasi ya kujibishana na shetani katika jina la Yesu. Unajua kosa lilopo ni kwamba tunampa nafasi shetani ya kujibishana. Anaongea naona ongea, anaongea naona ongea. Usimpe huo muda. Huyu jamaa hutaweza kumzidi, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni kerubi aliyetiwa mafuta. Kutiwa mafuta maana yake ni kwamba ana upako. Ana upako, yuko anointed. Na aliye anointed sio mtu wa kawaida. Hasa kerubi ambaye amepakwa mafuta, wewe una muda wa kuongea naye maneno kadhaa hivi, mawili, matatu, manne, mangapi, lazima tu utashindwa. Namna moja ni kwamba mpe neno ambalo linafunga kinywa chake wakati wote katika jina la Yesu. Usitoe muda wa majibishano na kerubi aliyetiwa mafuta katika jina la Yesu. Utakuwa salama. Utakuwa salama. Ndicho ambacho kilimgharimu Hawa. Alitoa muda, waliongea sana. Unajua story hii ilikuwa ni ndefu. Hii story hapa, haya mazungumzo hapa yalikuwa ni marefu sana. Na Hawa hakujua. Ndio maana Paulo kule mbele anasema kwamba wala Adamu hakudanganywa bali Hawa ndiye aliyedanganywa na akaingia katika ile kukosa. Kwa kuna muda pale majibizano yalikuwepo ya kutosha. Hakusema Bwana amesema Mungu stop hapo hapo. Hoja ya pili ilivyokuja kwamba Mungu anajua. Hiyo hoja ilikuwa nzito kwa Hawa. Hawa akanyosha mikono, akaenda akachukua tunda akala. Alivyoona ni zuri akasema japo macho hakufumbuka. Amekula, amependa, akaenda kwa Adamu akasema hili hapa na wewe kula. Na akamshawishi. Bila shaka na yeye pia alitumia muda wa kumshawishi Adamu. Haikuwa rahisi. Maana Mungu alivyokuja baadaye, Mungu akaongea na Hawa. Alianza na Adamu. Adamu, umefanya nini? Umefanya nini Adamu? Mungu alianza kudili moja kwa moja na Adamu, maana alijua maagizo alimpa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo usipuuzie maneno ya Mungu. Usipuuzie maneno ya Mungu. Yazingatie, yashike na yape uzito unaotakiwa katika jina la Yesu. Jambo lingine la pili ambalo na ni la mwisho ambalo hutakiwi kupuuza ni kuitikia amina pale ambako unabii mzuri unatamkwa juu yako. Kanisa, haleluya. Kuitikia amina pale ambapo unabii mzuri au maneno mazuri yanatamkwa juu yako. Hayo maneno mazuri yakitamkwa juu yako, usiseme sawa nimesikia, usiseme haya, au usitikise kichwa hivi. Mwitikio wako unapaswa uwe amina katika jina la Yesu. Leo makanisani amina ni za kutafuta. Sisi hapa ni mmoja wao. Amina hapa mpaka mchungaji au mtu aitishe mara tatu mara nne mpaka aseme tuko pamoja. Jamani, mbona wengine hawaitikii? Ni kwa vile hatujui. Hatujui kwamba kinachotamkwa kinastahili mwitikio wa amina. Na wengi wetu tumebaki tu tunashangaa tu, au kama hatuko, kama tumeshangaa tu. Mtu ana kinywa kinaongea, anaweza kuitikia amina, lakini wengi kama tumemwagiwa maji au tumepigwa na butwaa fulani na hii, hatujui kuitikia amina.
Hebu Mungu wa mbinguni atusaidie na atubadilishe ili ambalo Mungu anasema nasi leo liweze kuingia katika nyama, katika mifupa, katika mishipa, katika nyayo za miguu yetu, katika jina la Yesu. Tunapaswa kuitikia amina pale ambako kuna neno zuri linatamkwa juu yako. Itikia amina katika jina la Yesu. Usikae tu kimya. Sikuwa najua kwamba ningekuja kuhubiri hapa, ila jana tu askofu kwa muda akaniambia kwamba jiandae kesho kuna mahali utasimama. Alafu wakati nimesimama natafakari kwamba nitahubiri kitu gani. Yuko mtumishi wa Mungu nilikuwa naongea naye, kuna maneno mazuri akatamka juu yangu. Juu yangu mimi na mke wangu. Bwana Yesu nisamee. Alivyotamka yale maneno, kudharau kule kule ambako kupo kwingi kwa watu. Sikuitikia amina. Ndani nikaa nasikia kwamba sema amina. Lakini yani kiukweli nilipuuzia mpaka mwisho. Sikuitikia amina kabisa. Wakati ni maneno mazuri ambaye anayeongea ni mtumishi wa Mungu, anaongea katika ofisi aliyokuwa nayo. Kashangaa sasa, yani mpaka nimeondoka. Nilivyoondoka sasa nikasikia kwamba okay, nenda kafundishe hili. Maana ndivyo wengi walivyo, kwamba tunapuuzia maneno mazuri tunayoambiwa, au muda mwingine maneno mabaya ambayo unaambiwa na mtu mwenye ofisi yake unapuuzia. Asintishe bwana, nini bwana yule, asintishe, asiniogopeshe, hamna lolote. Alafu nashangaa kile kile ambacho alisema yule mtu kinakuja kutokea. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Inapotamkwa neno zuri juu yako, itikia amina katika jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura 27, Kumbukumbu 27 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 15, 15 na kuendelea kidogo. Nitasoma mistari michache hapo alafu tutasoma andiko lingine. Nasoma Kumbukumbu 27 mstari wa 15 na kuendelea kidogo. Na laaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akaisimamisha kwa siri. Na watu wote wajibu waseme nini? Waseme nini? Watu wangapi? Watu wangapi? Yes. Na hapa kumbuka, hili sio neno zuri. Anasema na alaaniwe, lakini anasema na watu wote waseme amina. Huyu ni Musa alikuwa anasoma haya maneno. Anasema na alaaniwe mtu afanyie sanamu ya kuchonga au ya kusubu, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi akisimamisha kwa siri, na watu wote wajibu waseme amina. Watu wakaitikia amina. Haya kwa maneno mazuri. Na anasema 16, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake. Oh. Na watu wote waseme amina. Mnadharau baba, unadharau mama. Bi mkubwa bwana, mzee bwana, mzee anazingua bwana. Bi mkubwa bwana na yeye bwana, bi mkubwa. Lugha za siku hizi. Biblia inasema kwamba alaaniwe amdharauye baba au mama, na watu wote waseme amina. Hii ni neno baya, lakini Biblia inaagiza kwamba mwitikio wa watu unapaswa uwe amina. 17, alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake. Kuna ugomvi wa mipaka leo hapa na pale, unaondoa kisiri, nguzo ilikuwa iko hapa, beacon, peleka kwingine hivi na hivi na hivi. Biblia inasema kwamba alaaniwe aondoaye mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote waseme amina. Alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, na watu wote waseme amina. Kanisa, haleluya. Utasoma mwenyewe, soma mpaka mstari ule wa 26. Hapo kuna maneno mengi ambayo yametamkwa hapo kwamba watu walaaniwe, lakini mwitikio uwe amina. Zaburi 106 mstari wa 48. Zaburi 106 mstari wa 48. 106:48 nasoma. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Watu wote na waseme amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amina inatakiwa. Mungu anasema kwamba watu wote waseme amina. Sasa kusema amina kunafanyaje? Unaposema amina maana yake ni kwamba Ni kuchukua au ni kupokea ule unabii mzuri uliotamkwa juu yako kwa uzito unaotakiwa na si kupuuzia. Mtu anayeitikia amina maana yake ni kwamba unabii uliotamkwa juu yake ameuchukua kwa uzito na yuko serious, hajaudharau kabisa, ameupokea kwa mikono miwili na ameamini kwamba hichi ambacho kimetamkwa kwangu kitakuwa na kitatimia juu yangu katika jina la Yesu. Usipoitikia amina, una wasiwasi, una mashaka na huamini kile ambacho kimetamkwa. Hata ikiwa ametamka Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe amekutokea hivi na akatamka, lakini kule kutokuitikia amina maana yake ni kwamba hata kama wewe ni Yesu, hata kama wewe ni nani, bado na mashaka kwamba hili jambo haliwezi kuwa. Lakini unapoitikia amina, tafsiri yake ni kwamba yani hili neno nimelipokea, ni la kwangu na ninaamini kwamba litatimia kama ambavyo limetamkwa na kinywa cha Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Neno amina. Hebu tuangalie huku mbele. Neno amina maana yake ni nini? Neno amina. Kitabu cha Yeremia 28 mstari ule wa kwanza mpaka wa sita. Yeremia 28 mstari wa kwanza hadi ule wa sita. Yeremia 28 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa sita. Kwa haraka haraka nasoma. Ikawa katika mwaka ule ule mwanzo wa kutawala kwake Sedekia mfalme wa Yuda, mwaka wa 4 mwezi wa 5, Hanania mwana wa Azuri nabii wa Gibeoni akasema nami ndani ya nyumba ya Bwana mbele ya makuhani na watu wote akisema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nimeivunja nira ya mfalme wa Babeli kabla haujatimia muda wa miaka miwili mizima. Nitavirudisha mahali hapa vyombo vyote vya nyumba ya Bwana ambavyo Nebukadreza mfalme wa Babeli aliviondoa katika mahali pake, mahali hapa, akavichukua mpaka Babeli. Nami nitamrudishia hapa Yekonia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda pamoja na mateka wote wa Yuda waliokwenda Babeli, asema Bwana, maana nitaivunja nira ya mfalme wa Babeli. Ndipo nabii Yeremia akamwambia nabii Hanania mbele ya makuhani na mbele ya watu wote waliosimama ndani ya nyumba ya Bwana. Naam, nabii Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi, Bwana ayatimize maneno yako uliyoyatabiri. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri ya amina. Anasema Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi, Bwana ayatimize maneno yako uliyoyatabiri. Haleluya. Kwa hiyo amina maana yake ni kwamba unaposema amina unasema Bwana na atende hivi. Halafu sema Bwana na ayathibitishe na ayafanye na ayatimize maneno ambayo wewe umeyatabiri juu yangu katika jina la Yesu. Hiyo ndio maana ya amina. Mstari wa 6 anasema nabii Yeremia akasema, amina, Bwana na atende hivi. Kwa amina mambo mawili, Bwana na atende hivi, Bwana ayatimize maneno yako, maneno yako mazuri ambayo umeyatamka juu yangu, juu ya afya yangu, juu ya huduma yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa, juu ya kitu gani. Bwana ayatimize maneno haya uliyotamka kwangu katika jina la Yesu. Hiyo ndio maana ya amina. Kwa usipotamka husemi Bwana ayatimize, haya maneno yanaishia hewani hewani tu. Usipoitikia amina, yanaishia hewani hewani, yanapeperuka na mashetani wanayachukua hayo, wanaenda kumpa huo muujiza mtu mwingine. Wewe unabaki huna kitu, unaanza kulia, alinitabiria hivi na hivi, yeye alisema kabisa, maana hata watu wengine wataliwatamkia yaliwatukia. Mimi nashangaa imekuwaje? Hukuitikia amina, ulidharau, ulibeza, hukulipuuzia, hukujua kwamba anaongea katika ofisi yake na kuna nguvu za kiroho za kimungu zimemshukia, akatoa hayo maneno. Sehemu yako ulitakiwa kusema kwamba amina, na iwe kwangu, na yatimie haya ambayo umetamka kwangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Bwana atende hivi, Bwana atimize maneno yako yote. Haleluya. Haleluya. Tuna mifano ya watu wawili ambao mmoja alitikia amina, mmoja hakuitikia amina. Aliyetikia amina, mambo mema yakampata. Ambaye hakuitikia, basi kuna mabaya ambayo yalimpata. Hebu tusome kitabu cha Luka. Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari wa 11. Huu ni Zekaria. Yeye hakuitikia amina, akawa bubu. Luka sura ya kwanza mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 5 pale, alafu nitaruka huko mbele. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja. Mungu atusaidie wachungaji. Nafikiri sisi tunaongoza pengine kudharau maneno ya watumishi wengine. Hana kanisa kubwa kama mimi, hafundishi kama mimi, hana upako kama wangu, hayuko hivi na hivi. Ni rahisi kupuuzia. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Tusuruke mstari wa 11. Zekaria akatokewa na malaika wa Bwana. Anasema akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Angalia jibu la huyu kuhani. 18. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Unajua haya maneno ambayo alitamka ya malaika yalikuwa ni mazito kwa kuhani. Huyu kuhani alikuwa na ufahamu kwamba huyu mtoto ambaye anazaliwa kutoka katika viuno vyake ni mtoto wa aina gani. Alitakiwa ali kwa furaha na kwa shangwe aseme amina, maana mtoto huyo ametajwa sifa zake si za kawaida. Amesema kwamba nini katika Elia? Amesema kwamba atatangulia mbele zake katika roho ya Elia. Kwa lugha nyingine, huyu mtoto atakuwa na roho ya Elia ndani mwake na atakuwa na shabihiana na Elia nabii wa nyakati zile. Na huyu kuhani alikuwa anajua habari za Elia kwa sababu ni kuhani, ni mchungaji, anajua habari za Elia. Hivi leo mimi nikamwambia mwanao fulani atakuwa kama Elia au kama Elisha. Serious? Labda basi sijui Biblia basi. Lakini natamka kwa mwanao fulani au mimi utakuwa kama fulani, na title moja kubwa katika Biblia naambia wewe utakuwa kama fulani, mwitikio wako utakuwaje? Kama huelewi na hujajifunza kama ulivyojifunza leo, utabaki na dua kwamba hey, itakuwaje? Mimi kanisa langu leo lina watu watatu, watu wanne, haya maneno kama nitakuwa hivi hivi itakuwaje? Lakini hebu lisikie neno la Mungu leo linasema ya kwamba usitweze unabii katika jina la Yesu. Neno ambalo linatamkwa juu yako, usiangalie mazingira ya wakati ule. Usiangalie mazingira. Hujui Mungu atafanyaje ndani ya usiku mmoja au ndani ya mwaka mmoja. Mungu mambo gani ambayo anaweza kuyafanya akabatilisha hatima kabisa katika jina la Yesu. Usiangalie mazingira ulio nayo wakati ule, wewe lipokee kama lilivyo, sema amina katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria hakuitikia amina. Malaika akakasirika akasema, ha! Yaani pamoja kama nimekuelezea mtoto atakuwaje, hapaswi kutumia kileo, atakuwa kama Elia. Alafu kwanza ni maajabu, mna miaka 80 na hamwezi kuzaa tena, lakini Mungu amesha neema yake, mtapata mtoto na mtoto atakuwa na sifa hizi, bado uitikii amina. Akasema we mzee utakuwa kipofu. Hebu tusome 10 ngapi? 18 na 19. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe. Sasa yani hakuishia tu pale, akatoa na sababu. Ameangalia mazingira akaanza kuelezea, mimi hivi, mimi vile, mimi vile. Malaika kikamkera.
Anasema malaika, mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. 19. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli. Ha? Labda unijui, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia haya, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Hukuyasadiki maneno yangu. Kutokuitikia amina maana yake ni husadiki, na maana yake ni kwamba unadharau, unapuuzia, huzingatii. Hukuyasadiki maneno yangu, hukuyasadiki. Kule Yeremia anasemaje? Na yatimizwe kwangu maneno yako. Maneno yako. Anayezungumza ni mtu ana maneno yake, lakini kama ni mema itikia amina katika jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa pili yuko mtu ambaye alitikia amina, ikawaje? Luka sura ya kwanza 26. Luka hiyo hiyo 26. 26 na kuendelea mbele kidogo. Hapa ni malaika huyo huyo Gabrieli. Hapa sasa ameenda kwa Mariamu. Mariamu ana akili kidogo za rohoni. Mungu ambariki. Mwezi wa sita, mstari wa 26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia mwana malaika, nitakuwaje neno hili maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu ata. Swali lake lilikuwa jepesi sana, haikuwa na maelezo mengi, la kawaida. Hii inakuwaje mimi bado sijaolewa? Swali ambalo la logic ndani mwake. Haleluya. Anasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake, yeye aliitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Manake ni amina hiyo. Na ikaishia hapo. Baada ya muda Mariamu akapata ujauzito na akaanza kulea hiyo mimba mpaka anakuja kumzaa Kristo Mwokozi wetu. Haleluya. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye unapuuzia unabii, maneno yanayotamkwa juu yako. Makanisani wengi tumekaa kimya au tunajibu kwa vichwa, au hii mikunjo inaongea kwamba nimeelewa unachosema ni kitu gani. Kuitika kwa kichwa au kwa alama za usoni hakuna nguvu ya kusema kwamba kile kilichotamkwa kiwe kwangu kama ambavyo Mungu amesema katika jina la Yesu. Lakini amina ina nguvu ndani mwake, ambayo hiyo nguvu ina uwezo wa kufanya hata kile ambacho kisingewezekana kibinadamu kikatokea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwe kama Mariamu katika jina la Yesu, na tusiwe kama Sara. Sara alipuuza, alidharau. Alivyo Ibrahimu wakati anaongea na wale malaika, anaongea nao kule nje kwamba Sara yuko wapi? Sara yuko ndani. Aya, muda kama huu mwakani Sara na mtoto. Sara akasikia yale maongezi, hasemeshwi yeye, anasemeshwa Ibrahimu. Biblia inasema kwamba Sara akacheka. Sara alivyocheka wale malaika akasikia. Wakamuuliza Ibrahimu, mbona Sara anacheka? Maana yake ni kwamba alikuwa na dharau. Nafikiri wale malaika kutoa adhabu kwa Sara kwa sababu walikuwa wanaongea na Ibrahimu, na Ibrahimu alikuwa anamwamini Mungu kupita kawaida. Kwa alikuwa Ibrahimu hakucheka, alikuwa anasikiliza pale mazungumzo yao pale, na mwisho wa siku malaika hawakuchukua hatua yoyote kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sara akaulizwa, mbona umecheka? Ah, sikucheka.
Malaika pale walikuwa na huruma tu. We Sara, tumekusikia kabisa. Masikio yetu yako vizuri, yanasikia vizuri. Umecheka Sara humo na hakuna mwanamke mwingine huko ndani. Umecheka, umecheka kwa sababu ya kauli hii kusema kwamba utazaa na utakuwa na mtoto mwakani muda kama huu. Kwa Sara pengine alijiangalia akasema, jamani mimi bibi kama mimi hivi nilivyo ndo nizae tena? Ndo inakuwa kuwaje sasa? Maziwa yenyewe hayapo, na zaazaaje sana, nyonyeshaje na inakuwa kuwaje? Nguvu zenyewe zishaisha. Pengine Sara alikuwa ameinama miaka 90, ashainama pengine hivyo, shakongoroka. Kajiangalia akaona hichi kinachoongelewa huko ni nini na anachosikia mimi ni kitu gani? Akacheka. Kucheka kule ni kudharau, ni kubeza. Kwa unavyodharau nafasi unacheka. Unavyodharau kitu unacheka jamani. Hata kama ucheke ha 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 ha, ila uso wako unaonyesha namna fulani ya kucheka, si ndio? Unaangalia, utatoa ishara ya macho au ya mdomo kama unadharau. Sara alidharau. Mungu tu kwa kuwa ni mwingi wa rehema hakumwadhibu Sara wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tujifunze kwa Zekaria. Alidharau na akahojihoji pale, akaishia kwa bubu. Huyu baba alikuwa bubu mpaka Yohana anazaliwa. Yohana alivyozaliwa yuko ndani mle, bubu wazungumzi, wanajadili kwa mtoto aitwe nani. Biblia inasema kwamba akapelekwa karatasi. Hebu andike jina la mtoto hapa, maana sasa uongei mzee. Kwa karatasi pale akaandika aitwe Yohana. Hey, wakashangaa hii jina, maana huko amesema Yohana na yeye pia Yohana, inakuwaje? Kuna muunganiko wa kimungu mahali hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, pale ambako neno jema linatamkwa kwako, itikia amina katika jina la Yesu. Unavyoambiwa utapona, sema amina katika jina la Yesu. Ukiambiwa utapata mtoto au utapata mapacha, itikia amina katika jina la Yesu. Ukiambiwa utapata kazi, sema yes, nitapata kazi katika jina la Yesu. Ukiambiwa safari hii utafika salama, sema amina katika jina la Yesu. Ukiambiwa utafanikiwa, utakuwa hivi na vile, utakuwa hivi na vile, mambo ambayo ni mema, itikia amina katika jina la Yesu. Hata kama mazingira ya kibinadamu yanakataa, wewe itikia amina, itikia amina, itikia amina. Hiyo amina inaunda muujiza wako, na siku moja muujiza huo utakamilika katika jina la Yesu. Amina. Imba amina wakati wote katika jina la Yesu. Kwaya wanaimba hapa, kuna neno umelisikia kwenye wimbo wa kwaya. Hilo neno limekubariki, limelipenda. Pale uliposimama sema amina katika jina la Yesu. Usitikise kichwa tu. Kutikisa kichwa ni tofauti na kuitikia amina. Anahubiri mtumishi hapa, kuna neno limetamkwa, umebarikiwa nalo, sema amina wakati huo huo katika jina la Yesu. Unajua nashangaza makanisani, hebu tujifunze hata kwa huko nje basi. Yaani ukienda kwenye uwanja, kwa mfano uwanja wa mpira. Ukienda kwenye uwanja wa mpira kama taifa hivi, watu wanashangilia chenga, sio goli. Wanashangilia chenga. Mtu kapigwa chenga, kavishwa kanzu, unasikia yani kama goli vile, wakati sio goli. Unauliza, wamefunga goli, sio goli nini? Mtu kavishwa kanzu, mtu kapigwa chenga, goli, mtu kapigwa sio. Sasa hebu tujifunze kwa wale watu. Kanisa, haleluya. Neno limehubiriwa, hujaambiwa itikia amina, wewe mwenyewe limekugusa. Pale uliposema hili la pangu, itikia amina katika jina la Yesu. Tusiwe tumepoa poa tu, tunashangaa shangaa, tumepoa poa. Jamani, tuna vitu super kupita maelezo. Kwaya super katika jina la Yesu, mahubiri super katika jina la Yesu. Amina zinapwaya huko, amina zinapwaya huko. Zisipwae tena katika jina la Yesu. Zisipae tena katika jina la Yesu. Unapokuja kanisani, kuwa na amina yako, tembea na amina. Unakuja kupokea kwa sababu Bwana naenda pale leo nataka nipokee. Kwa ukiona kuna kitu kimetamkwa kinakuhusu wewe, hey, usishangae shangae, inuka, sema amina katika jina la Yesu. Hiyo ndio siri ya kupokea vitu ambavyo tunavihitaji Mungu afanye kwetu pasipo nguvu kubwa. Kuwa tu kama mjinga. Kuwa tu kama mjinga kanisani. Yaani hata kama mtu anakuona kwamba huyu si karukwa na akili. Ndio unajua walokole ndivyo tunavyoonekana na tuonekane hivyo, lakini tunajua ni kitu gani ambacho tunakifanya katika jina la Yesu. Tikia amina. Tikia amina. Nikaenda dukani siku moja kwa mama mmoja.
Mama yule simfahamu hata mama watu. Ilikuwa kuna mvua imenyesha, gari nikawa siwezi kupita nakoenda. Ikabidi nikapaki gari jirani kwa mama mmoja. Nikafika pale nikapaki gari, kama mama samahani, naenda kanisani, hii barabara sifiki kwa mvua hii. Gari langu naliacha hapa, nitarudi baadaye. Mama akaitikia, amina mwanangu. Amina mwanangu. Nikamwambia mama, gari langu niangalizie, watoto wasicheze chezee hapa, usijali mwanangu, amina, nenda kwa amani ya Bwana. Hii mama amejaa amina tu, amina tu, amina tu. Nilivyorudi baadaye kutoka kanisani, nikafika pale, ikabidi nianze kumuuliza, mama unasali wapi? Kwa sababu sio kawaida. Mama anaimba amina tu. Hana neno amina mwanangu, amina, amina mwanangu, amina. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu wa hivyo katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, ili uweze kupokea vitu lazima imani za watu wawili ziwe pamoja. Imani ya mtumishi au imani ya mtu upande mwingine na imani yako lazima ziwe pamoja. Imani ya mtumishi hata kama ikiwa juu kiasi gani, lakini ya kwako imejaa mashaka na wasiwasi, huwezi kupokea kamwe. Ni pale ambapo imani yako na ya mtumishi zimeshabiana, zimeoana, ziko pamoja, kile unachokitaji kitakuwa chepesi kupokelewa na wewe katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu sehemu nyingi akawa anaambia unaamini? Maana alikuwa akiangalia mtu hajaitikia amina, alafu anataka afanyiwe kitu, anamwambia wewe umeamini kweli? Nimeamini. Mkasema Bwana sijaamini lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Kutokuitikia amina maana yake ni kwamba huamini. Tunaelewa watu wa Mungu? Ni maana yake ni kwamba siamini, unasema siamini hayo mambo hayawezi kuwa kwangu, yatakuwa kwa mtu mwingine. Mungu atubadilishe tuwe watu wengine kuanzia leo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako inatosha. Simama kwa miguu yako inatosha. Hebu muombe Bwana. Muombe Bwana wakati huu. Ndio Bwana Yesu umesema nami kwamba nisitweze unabii, nisidharau unabii. Nisaidie na unigeuze. Niwe makini wakati wote. Unabii mbaya unapotamkwa kwangu, ni ukatae, ni utangue kwa jina la Yesu. Wakati huo huo na unabii mwema ni upokee, ni ukumbatie, niseme amina. Maana yake ni kwamba Bwana na atende hivi, Bwana na afanye na ayatimize haya maneno yako kwangu katika jina la Yesu. Muombe Bwana mambo mawili. Mwombe Bwana, nipe umakini, nipe umakini, niwe mtu ambaye sitwezi, sidharau unabii unaotamkwa na watu mbalimbali. Inua sauti kwa muda mfupi, muombe Bwana afanye hivyo kwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu wa rehema, umesema nasi Bwana kwa habari ya